Okay guys, welcome back. Tunaendelea na mfululizo wa tutorial zetu za Adobe InDesign. Na siku ya leo nataka nikufundishe vitu viwili vya msingi. Jinsi gani ya kutumia text wrap, lakini pia jinsi gani ya kutumia Pathfinder. Hivi ni vitu vizuri sana na vya msingi sana katika designing. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kuweza kujifunza. Tuanze na Pathfinder. Pathfinder ni nini? Pathfinder ni tool ambayo inatusaidia katika kuunganisha maumbo na kutengeneza maumbo mapya kwa kadiri tunavyotaka katika Adobe InDesign. Na kwa mfano labda katika maumbo yetu tukienda hapa kwenye tool yetu hii mkono wa kushoto, unaweza ukaona kuna maumbo matatu. Lakini kuna wakati utajikuta unahitaji kutengeneza maumbo ya aina tofauti tofauti, yani ya namna tofauti tofauti. Kwa mfano unataka kutengeneza labda kitu kama gari ama nini. Tuseme tujaribu kutengeneza kitu kama gari. Sasa kitu kama gari tunaweza tukakitengenezaje? Kwanza kabisa tunachukua umbo letu la kawaida ili la rectangle. Tuchore zetu hapa. Tuchora hapa, tumpe, okay, ameshapata rangi, tuondoe stroke. Lakini rangi hii haivutii sana, tuweke rangi nyekundu ambayo inaonekana vizuri. Okay. Tumuongeze size kidogo. Tunatengeneza gari letu ambacho ni kibasi chetu hapa. Gari linakuwa namna hiyo. Hapa mbele ili kuwe na gari tunahitaji kiumbo kama cha pembe tatu hivi. Umeshaelewa hapo? Kwa tunachora umbo lingine. Sasa nikupe pia technique nyingine ya kuchora umbo. Badala ya kuja huku na kuanza kuhangaika kutafuta kuchora umbo lingine, unaweza ukaklik hii ili umbo ulilolichora, ukaenda kwenye keyboard ya kompyuta yako ukaminya alternative ama kitu kimeandika ALT, una kihold, usikiachie. Ukihold tu pale utaona kwenye kasa yako kile kimshale kama vimetokea vimishale viwili, kuna cha juu cheusi na cha nyuma kidogo. Ukiona hivi ujue tayari hapo inataka kuduplicate hilo umbo. Kwa hiyo unachofanya una hold, una left click afu unaivuta kama unakuwa unaivuta pembeni. Utajikuta tayari umeshazalisha umbo lingine badala ya kuanza kuchora kila mara. Sasa hili umbo tunalivuta hapa, tunalileta kwa hapa. Tukishalileta hapa, tuweke tu kwanza pembeni hapa. Tunaenda juu hapa, kuna sehemu pameandikwa object. Sehemu pameandikwa object, una click. Ukienda kabisa pale chini kabisa kwenye object, pale chini tuseme mstari wa tatu kutoka chini pameandikwa convert shape. Humu ndani tunaweza tukazikuta kuna rectangle, kuna rounded sijui na nini. Sisi tunataka triangle. Naona ambao ni pembe tatu. Kwa hiyo na click hapo kwenye triangle. Kwa hiyo tutakuwa tushampata huyu triangle wetu. Tunaweza tukamleta hivi. Naona tukamleta hapa. Sasa tukamvuta mpaka hapa. Okay, tukamvuta mpaka hapa. Tunambalance, tukambalansia hapa. Yanielewa hapo. Mleta hapa atakuwa amekaa vizuri. Balance vizuri hapo. Tunambalance tena kwa mbele hapo tap. Tunambalance tena kwa mbele. Yes, hapo angalau kidogo. Shushe chini kidogo. Okay, tupandishe tu juu. Okay, umepata tayari, umeanza kupata shape yako inaanza kuonekana kwa mbali. Lakini kumbuka hili umbo na hili ni maumbo ambayo ni tofauti. No, umeona? Tutengeneze umbo lingine hapa tena. Tunaenda vile vile, tunamhold, tunashika alternative, tunamvuta hivi, tunambalance, tunamdogodisha hapa, tunamdogodisha, tunaenda tunamweka hapa. Kwa tutambalance kulingana na tunapotaka kuja kumweka. Baada ya hapo unaunganisha namna hiyo. Unaona, na kisha amekaa vizuri. Kisha amekaa vizuri na ameshikamana vizuri. Unambalance tu kwa kutumia nani yako vizuri hapo tap. Yeah. Hapa sasa angalau tunaweza kusema kwamba okay, kama kibasi chetu kimeanza kukaa vizuri. Kwa sasa hili kumbuka, haya ni maumbo matatu tofauti. Kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Nataka niyaunganishe ili liwe umbo moja. Kwa hiyo ninachokifanya nina highlight yote ya maumbo unayotaka kuyaunganisha. Na kuja kwenye hichi kitu kinaitwa Pathfinder na click hapa kwenye Pathfinder. Hapa tuna option kadhaa. Tuna option 1 ndio inasema niyaunganishe. Tuna option nyingine hii nitakuelekeza kila option yake hapa nitakuwa nakuelekeza. Kwa tukisema hapa tap, maana yake tayari huku inahesabika kama umbo moja. Shaunganisha hapa. Hili ni umbo moja kabisa. Unaona, limetengenezeka hivi. Nakuja labda nasema nataka kutengeneza matairi wheels. Chukua hapa umbo la duara, nasema tairi langu litakaa hapa. Tairi la kwanza litakaa hapa. Natoa stroke. Naweza nikakaa hapa. Unaona? Naweza nikakaa hapa. Sasa kabla ya kuweka matairi vile vile naweza nika alternative nikaliduplicate ili tairi kwa kutumia alternative kama nilivyokufundisha. Tairi la kwanza na tairi la pili. Nikashika hapo yote nikabadilishia rangi. Sema matairi yangu yawe na rangi nyeusi na natoa stroke hapo. Sasa niseme kwamba nataka hii haya matairi ya meze, yani ya sky hapo, lakini ya kate hii sehemu, yani hii sehemu ya kukata hili itoke, unaona, isibane kabisa hivi. Ninachokuja kufanya na highlight umbo lile la kwanza na hili la pili la tairi. Nakuja kwenye Pathfinder, angalia nikiminya hapa nini kinabaki. Nikiminya hapa ina maana kile cha juu kinabaki, kile cha chini kinafanya nini? Kinaondoka. Nishatengeneza space hapa ndani. Kwa anamezwa na Control Z ili kurudisha tulipokuwepo. Nikiminya huyu, yule wa juu anabaki. Naenda narudisha tena Control Z. Nikiminya huyu, cha katikati kinabaki. Yule wa juu anatoka na huyu anaondoka. Control Z. Naenda nikiminya huyu, yule wa juu anabaki, ila huyu wa katikati anaondoka, yule ambaye alibaki kwenye previous. Alafu Control Z. Nikiminya huyu, tairi inabaki, yule wa juu anakuwa ameondoka. Rudisha. Sisi tulikuwa tunataka tairi ndio afanye nini? Aondoke. Hata huyu tunakuja tunam-highlight, unamgusa yeye na huyu umbo lake. Unakwenda hapa, tumeshatengeneza matairi yetu, sehemu za kuweka matairi. Kwa hapa ndo unaweza ukachukua, ukaja ukadesign hapa, ukapata matairi mazuri ya kuyawekea kabisa. Hata kama unazo template huko za matairi uli download, unakuja tu unaziweka hapa. Inaonekana katika uhalisia zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa yameunganikana. Sasa na tairi huyu ukambeba pia ukaja ukamweka kwenye akawa ni tairi wa mbele. Unaona kwenye tairi hapo katikati ukachora hapa hichi kiduara, ukiduplicate. Nimekwambia kuduplicate una hold alternative, alafu unavuta yani. Kwa hiyo tumvute mpaka hapa, huyu tumchukue tumweke hapa katikati. Unaona tairi kwenye ile ring yake. Alafu kama kawaida nilikufundisha issue ya color, tunaenda kwenye color tunapunguza. Tumempunguza yule tulimweka katikati. Tunamfunga color, huyu tunamduplicate, tunamleta hapa. Baada ya kuchola chola tu kila muda tunamduplicate. Kimleta hapa ameenda nyuma. Kwa nini haonekani? Kwa sababu yuko nyuma. Sasa hizi zinakuwa kama kwenye layer. Ina maana haka kadude keupe tulivoleta hapa kameenda nyuma ya hili dude jeusi. Unachokifanya unashika control na shift kwenye kompyuta yako, alafu unakwenda kwenye vidude viwili, kwenye yale mabano. Kuna yale mabano ambayo yanaangalia mkono wa kushoto na kuna yale mabano ambayo yanaangalia mkono wa kulia. Sasa minya haya mabano ambayo yanaangalia mkono wa kushoto ndio unaileta yule mbele. Ukiminya mabano ambayo yanaenda mkono wa kulia kwenye keyboard yako, ina maana kile kitu kinaenda upande wa nyuma. Kwa hiyo sisi kwa sababu kimeenda nyuma tukioni, tunaminya mabano ambayo yamekaa mkono, yanaangalia mkono wa kushoto. Wakati huo kumbuka, lazima uwe umehold shift pamoja na control kwenye keyboard yako.
Mpaka hapo tayari unaona kama tumepata kitu fulani kama gari hivi. Tunakuja tunachora box lingine hapa la kawaida, tunaweka hapa dirisha. Naona hapo tunaweka dirisha, naona tunakuja tena hapa, dirisha letu linakaa hivi. Kuja tunaweka dirisha labda la pili, unaona, tunaweka na dirisha la tatu. Ili dirisha la tatu unaona linavyokaa, tunatakiwa hapa mbele tuweke kitu kama nusu duara hivi, nani rectangle ili likae kwa mbele. Vile vile nimekufundisha, unamchukua huyu, unaenda kwenye object, unaenda kwenye convert shape, unakwenda unafanya triangle. Ukishapata triangle, tumtoe stroke. Stroke sio mzuri kumweka, tunakuja tunakaa naye hapa. Huyu jamaa tunamtega na huyu anakaa pale vizuri kabisa. Tunaweza tukawa tumekosea dimension, hazijakaa kwenye mtiririko mzuri, lakini just in case kwamba kwa kujifunza unaweza ukawa umepata au unapata kitu fulani kwamba hiyo Pathfinder inatumika kwenye nini. Kwa huyu na huyu tunawashika, alafu tunaenda kwenye Pathfinder tunawaunganisha, wanakuwa umbo moja, ili tunapowekea rangi nyingine wanabadilika. Let's say tuweke rangi labda ya kijani, kijani inapoa, tuweke nyeupe, unaona, na hapa tuweke rangi nyeupe, unaona, na hapa tunaenda tunaweka rangi nyeupe. Kwa mwisho wa siku tunajikuta tumetengeneza gari letu zuri kabisa. Hebu tujaribu kuunganisha kama itakubali. Tuone kama tukiunganisha itakubali au itatuletea kitu cha ajabu. Oh, imetuletea kitu cha ajabu. Anyway, tuweke tu tuone kwenye rangi inakaaje. Okay, imekubali. Imekubali ise. Imekubali vizuri, limekuwa ni umbo moja. Okay, kuna kitu tumekikosea. Ngoja turudi nyuma. Chukue huyu, chukue na huyu, chukue na huyu. Naona, alafu tukate, mchukue na huyu. Semaje? Twende kwenye Pathfinder. Tuseme hawa tulio hold watoke, waondoke. Hawa wengine wabaki. Hebu tujaribu huyu. Okay, tumejaribu huyu, hebu tuone nini tunapata tukiweka rangi. Of course, tumepata kitu tulichokuwa tunakitaka. Kwa hiyo huyu na huyu na huyu wameondoka, pale pamebaki peupe. Tu highlight, tuende kwenye Pathfinder. Tukienda, ubaya wake ni kwamba itakuletea yote kwenye rangi moja. Na kwenye vitu kama hivi vinatengenezwa sana kwa kutumia Adobe Illustrator. Lakini kwa huku unaweza ukafanya tu hivyo kiujanja ujanja, lakini Illustrator inakupata uhakika wa kuweza kubadilisha rangi. Ingawa hata hapa tutajaribu pia tuone. Twende kwenye Pathfinder tuwaunganishe, tuseme tunataka wawe kitu kimoja. Ya, pia tuna miss hawa wale wawili wa ndani. Kwa hiyo tunarudi twende tuwaunganishe na tuwakate na hawa. Huyu na huyu tunamchukua, alafu tunaenda tunakata, tunamuondoa yule wa katikati. Huyu na huyu tunamchukua, tunaenda tunamuondoa yule wa katikati. Yes, tunawaunga tena tuone. Hapa tumewaunga, tumepata kitu kizuri. Kwa hili umbo lote hili umbo lote la gari, tukimshika gari hapa inakuwa ni gari moja. Inakuwa ni gari moja, tumeshalitengeneza gari letu ni hili. Unaweza ukalipunguza size. Ili ulipunguze size bila kuharibu dimensions zake, unaminya control shift, alafu unaenda kwenye angle moja unakuwa unapunguza. Kwa hili ni gari letu la kwanza. Let's say tutengeneze msafara, tupunguze hapa msafara, kwa maana tuna duplicate tu. Unaminya control, unamvuta huyu wa pili. Huyu tuseme gari linalofuata lenyewe ni la rangi ya njano, ya green color. Tunasema gari lingine lililokuwa linafuata lina rangi labda njano bwana. Lingine lililokuwa linafuata, huu ndo msafara wetu. Unaona, tunaminya control afu ndo tunamshika, tunamvuta. La chini yake lilikuwa na rangi gani? Nasema kwamba lilikuwa na rangi nyeusi. Okay. This is well. Kwa mfano pia tujaribu kama tunaweza tukabadilisha rangi za matairi. Twende kwa huyu tumshike labda huyu hapa tairi. Twende kwenye rangi tuweke njano. Oh, wamebadilika wote. Lakini naamini tukicheza hapa tukifanya utundu zaidi naweza kurekebisha. Ukitaka kama kitu umekikosea unaminya control Z ili kukirudisha.
Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo Pathfinder inatumika, na mara nyingi sana inatumika wakati tunataka kutengeneza half circle. Unaona half circle tunapotaka kutengeneza, kwa mfano tunataka kitu cha half circle, unachukua circle kama hii ya kawaida, tunaiondoa hiyo tunaita stroke. Unakuja unachukua umbo la pembe nne rectangle, unaliweka hapa pembeni, tuiape rangi tofauti ili tusipate changamoto wakati wa kufuta. Alafu unashika namna hii, unaenda kwenye Pathfinder, unaenda kwenye hii ya pili, unapata half circle yako nzuri kabisa. Kwa kuna wakati utahitaji half circle unapotaka kudesign vitu vyako. Kwa hiyo that is how hiyo Pathfinder inafanya kazi. Next time tutaangalia text wrap, manake ya tutaangalia text wrap. So hiyo ndio mwisho wa session yetu hii. Tuliona kwamba tungeangalia text wrap na Pathfinder, lakini tuishie kwenye Pathfinder, then tutorial inayofuata tutacheki hizo issues za text wrap. Nikukaribishe tu, jichukulie gari lako moja uendelee kulitumia katika usafiri wako. Karibu sana.